The day tunasaka doa ama sio eh? Eh bana, karibu tena kwenye ENewz kupitia EastAfricaTV. I hope uko poa, I hope utaenjoy show kuanzia mwanzo mpaka mwisho, au sio? Mimi naitwa Suzy, karibu sana na tena na tena na tena, au sio? Asante sana kwa Timeless Salon kwa kunipendezesha as you see me my hair, au sio? Jana niuliza nimefanana na nani, lakini hamkunijibu. Eh bana, asante sana kwa pia makeup yangu unavyoiona imekaa fresh, kucha zangu, kila kitu, mpaka sasa mwananionea wivu.
Chura, chura, she's looking good yo. Unaweza kusema amefanana na nani, kafanana na Mdole, amefanana na Nicki Minaj, kafanana na Whitney, I don't know.
Jamani, mdoli.
But thanks for your time right now. Kama unaifuatilia ENewz, tuko powered pia na TTCL kupitia Generation T Solve.
Solved.
Ni time of course ya kufahamu zile headlines, zile story kubwa ambazo tutakufahamisha zote kutoka hapa hapa wapi? Kutoka hapa hapa Bongo, au sio?
Bongo. Bongo.
Esma Platnumz, dada yake Diamond Platnumz, amevunja ukimya kupitia ENewz.
Yeah.
Sikuwahi kutegemea kama angeweza kuwa star mkubwa ambaye anajulikana akawa star wa kimataifa.
Lakini pia yule mwigizaji mkongwe kwenye filamu na maigizo hapa Tanzania, anamzungumzia Dr. Cheni, naye pia amezitupia huko mbali Bongo Movie.
Movie.
Sitaingiza movie mpaka pale serikali itakapohakikisha kwamba kazi zetu ziko salama.
Stay tuned for that. Lakini pia yule gangbanger, yule rapper mkali from way back in the day, namzungumzia Nyandu Tozi, yeye anatufahamisha kwamba magangster pia nao wana fall in love, wanaoa.
Yes, kabisa.
Ya mapenzi hayana uniga, mapenzi hayana usela, mapenzi hayana wanajeshi wala nani.
So stay tuned for that kwenye ENewz ya EastAfricaTV. Ni time yo
It's time ya KKM kutoka kwenye mitandao.
kutoka katika mitandao.
Yes.
So kwenye KKM leo tuko na Wema Sepetu, right?
Yes, tuko na Wema Sepetu bana. Wema Sepetu kamsifia Miss Tanzania 2016 ambaye anakwenda kwa jina la Diana Edward. Baada ya maneno mengi sana design kama Wema Sepetu imebidi ampe moyo, amwambie kwamba she can do it. Eh? Yeye mwenyewe mbona alitoka huko na sasa hivi bado tunamjua Wema Sepetu na akaenda kuwakilisha Miss Tanzania kwenye yale mashindano ya World Miss World.
Miss World. So anachomwambia ni kwamba keep doing your thing, au sio? Put your chin up, eka shingo juu, unaona bana.
Yes.
Na pia amemtabiria mambo mazuri kwenye kuwakilisha Tanzania katika Miss World. Hiyo ni post ya Wema ambayo ni miongoni mwa post ambazo zimesambaa kwenye Instagram accounts tofauti za Bongo, wakimsupport Miss Tanzania, wakisupport pia kauli ya Wema Sepetu.
Yes.
Ni time ya ENewz short back right now.
Yes.
Tunaangalia nyuma na tunasema tuna throwback, tunaangalia ile story ambayo ilikuwa ni kubwa kwenye habari za burudani kwenye siku kama ya leo kwenye ENewz Short Back ambayo iko part of course the TTCL Generation T Solved.
Short back. T-Soul.
Hii ni ENewz Short Back. Novemba 1 mwaka 2015 yalisema makubwa na vyombo vya habari Bongo. Makubwa ya kusikitisha, choo cha kina Diamond cha sambaza kipindupindu. Aibu gani hii? Kutoka Tandale alikozaliwa Diamond, nyumbani kwa mama yake mdogo, zilizagaa habari nzito kuwa choo cha nyumba yao kimekuwa ndio chanzo cha kipindupindu Tandale. Majirani walalamika kuwa choo cha nyumba hiyo kimejaa na kutoa harufu kali na maji machafu yanayohatarisha afya za wakazi wa mtaa huo. Lo, hii ni aibu ya mwaka. Diamond alikaficha wapi kasura kake maskini? Jamani! Majirani walihoji wakisema wanashangaa kuona Diamond pesa zote anamaliza na magoma ya mjini, huku akiacha ndugu zake wakijistiri na kujiminyaminya katika choo hicho matata Afrika nzima. Mwe! Sasa Mswahili Diamond kakomoa, mwaka huu kajenga choo cha milioni 70, tena katunyoosha vyema kwa kujenga choo cha dhahabu. Bwana we, hii ni ENewz Short Back. Jamal.
Unantekenyaga ukinyonga Salome, unantekenyaga ukinyonga, unantekenyaga ukinyonga kweli, unantekenyaga ukinyonga. Orera bakuru bange, orera ngambe.
Oh yes, karibu sana kwenye ENewz kupitia EastAfricaTV bana, aliyetufungulia leo katika story yetu ya kwanza kwenye zile big stories hapa namzungumzia dadake Diamond Platnumz, Esma Platnumz.
Shuda Esma Platnumz kupitia ENewz ya EastAfricaTV amefunguka mambo kibao, of course, ikiwemo mahusiano yake kwa sasa na babake mzazi, malezi ya mama yake, lakini pia pamekuwa na story nyingi kwamba hampi ushirikiano wa kutosha wifi yake, namzungumzia Zari the Boss Lady.
Yeah. Zari. Yes.
Ila watu pia wanauliza vipi mahusiano yake na Petit Mane, wakuaje?
Mane. Mbona tuoni mapicha picha tena na nini?
Lakini pia kupitia ENewz ya EastAfricaTV Amefunguka kama ni kweli au alimtabiria mafanikio kama haya ndugu yake Diamond Platnumz wakati wanakuwa. Story yote tunayo kwenye ENewz.
Sikuwahi kutegemea kama angeweza kuwa star mkubwa ambaye anajulikana akawa star wa kimataifa na sio kitaifa. So yani nashinda kuelezea. Nakumbuka vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinatushangaza. Kama kuna nilikuwa mdogo sana, alikuwa yani unajua mtoto mdogo alafu alikuwa anaumwa. Kwa hiyo muziki ulikuwa umewekwa. Tunashangaa mtoto mgonjwa amelala, alivyoamka yani ana shake. Kwa hiyo alikuwa tukagundua kwamba yani huyu mtoto mbona wa ajabu sana. Kwa hiyo kipaji chake kilituonyesha, japo unajua mtu huwezi ukajua kitu cha mbele, lakini tukaona kwamba huyu ana kipaji.
Okay, toka yuko mdogo.
Ya, alikuwa anatuonyesha maajabu ajabu tu ya mziki, kucheza, kudance, kushake. Yani mtoto mdogo, bado mdogo anatambaa tuseme.
Mlikuwa mnaishi wapi kipindi hicho?
Tulikuwa tunaishi Kariakoo.
Mlikuwa mnaishi Kariakoo. Ulikuwa kwenye familia yenu ulikuwa nani na nani?
Tulikuwa mama, tulikuwa yani sisi tumeishi katika familia ambayo ya upande tumebase sana upande wa mama. Mimi napenda kuzungumzia kwamba wanaoyaona kwenye magazeti kuhusu baba, sijui baba huyo, mimi sio babangu. Yaani wajue kwamba mimi yule baba alojitokeza sio babangu. Babangu yupo namjua na ananijua. Lakini huyu anajitokeza mimi simjui na sio babangu.
Mara mwisho kukutana na babako ilikuwa lini?
Nakumbuka darasa 7.
Tamkolea aprokoto, tingali tingali ndani kwa moto, mtamnyongea msokoto, teme sumu kali kama koboko.
Ni kweli hamna ushirikiano na wifi?
Tuko vizuri. Tunaongea vizuri, tunawasiliana vizuri. Yaani tuko kawaida, tunaongea.
Eti mama ampendi wifi kweli?
Hivi wewe unaweza ukaamini kwamba mzazi anaweza kumchukia mtoto mkwe alomletea wajukuu? Kitu ni sio kweli.
Mapenzi yananipa shida shida mama,
Mimi ningependa nimtambulishe baby daddy wangu, nimwambie nampenda.
Baby daddy.
Eh bwana, vipi?
Kama kaa.
Fresh kabisa.
Mipango.
Kama kawaida.
Ungependa kumwambia nini Nasibu katika kazi zake ambazo anaendelea kuzifanya kuelekea kwenye umataifa?
Obvious hamna ni kauli nzuri ile, yani kitu chochote ninachoweza nikamwambia ni zaidi ya kukaza tunakuendelea. Mwenyezi Mungu atamsaidia afike zaidi na zaidi na zaidi.
Changamoto ambazo zinakukabili wewe kwenye masuala yako ya management.
Ni nyingi sana lakini sidhani kama huu ndo muda wake wa kuziongea, lakini ni nyingi sana zipo, ni kawaida. Nuhu alishatoka FAG, kwa hiyo FAG sisi tumebaki tuna binafsi, yani mpaka siku ambayo tutaamua kumtangaza mtu mwingine ambaye sisi tuko naye, utajua tu mzani, kwa sababu wewe siku zote ni wakuaga mtu wa kwanza ni kujua ni vitu vyetu.
usije baby kanicharanga kanichambua moyo kakaranga, mie baby kwenye msambwanda wasindagi ngenge ni nganganga.
It's on baby bana. Story ya pili leo tuko nayo inamhusu msanii wa Bongo Movie. Yes, hapa namzungumzia Dr. Chen. Dr. Chen bana ni mmoja wa wasanii ambao ni wakongwe sana na walishawahi kufanya filamu nyingi sana nchini Tanzania na zikatokea kukubalika na kupendwa sana. Lakini bana,
Kupitia ENewz ya EastAfricaTV, tumekuwa tukimtafuta ili tumhoji ni kwa nini jamaa ameacha kufanya filamu kwa muda mrefu zaidi ya mwaka mmoja, zaidi ya miezi 12, huyu jamaa hajakaa mbele ya kamera kwa ajili ya kufanya filamu.
Yes.
Of course Dr. Chen ana concern zake, anasema mpaka game ibadilike.
Mpaka Bongo Movie iwe safi, right?
Wale ambao wanaiba kazi zao wanazipirate wakamatwe, game iwe clean.
Wakamatwe.
Yeye anaweza karudi na kutoa filamu nyingine, ila kwa sasa anastick kwenye kazi zake za UMC. Ni master ceremony, ni mshereheshaji maarufu sana kwa sasa kwenye issues tofauti kama harusi na mambo mengine kama hayo.
UMC.
Kupitia ENewz ya EastAfricaTV tumefanya bonge moja la exclusive interview na Dr.
Yes.
Cheni, huyo hapa.
Cheni.
Kama tulivyokutana mara ya mwisho nikakwambia kwamba sitaingiza movie mpaka pale serikali itakapohakikisha kwamba kazi zetu ziko salama, kwa sababu kazi zetu sasa hivi haziko salama. Unatoa movie leo, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, unaikuta imeshasambazwa chini na jamaa, lakini wanaosambaza ni wezi, na serikali yetu inapigana na wezi.
Sasa sijajua kama hawajajua kwamba wale ni wezi au vipi, lakini tutawaelekeza kwamba jamani, wale wanatuibia. Ukiona watu wanasambaza chini, wanafanya hivyo, hawafuati utaratibu, kuna stika za TRA hawafuati, kuna hivi, kuna hivi. Kwa hiyo serikali yetu ikitusupport hapo, mimi nitarudi kwenye game.
We vipi bwana wewe, hebu chukua zako time bwana. Nimekupaka paka makeup zako hizo ndo una mind rafiki yangu. Wakati kitu kizuri mtu anakula na ndugu yako au sikiage maneno hayo wewe.
Basi tushera bwana.
Nini?
Kazi yetu sio ya kujitegemea, ni movie. Kwa tunaamini kwamba serikali itawekeza nguvu sana kwenye movie na tunaiomba sana. Mheshimiwa Magufuli najua mtu mzuri sana wa kufuatilia habari, ni mtu mzuri sana wa kufuatilia vyombo vya habari. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba ananisikia. Kilio chetu sisi Bongo Movie, kazi zetu tunaibiwa. Mzee, naomba utusaidie sana. Lakini pia Nape Nnauye umeanza vizuri, utusaidie sana mzee. Bado tumekwama. Bongo Movie na watu wengi sana, ni ajira ya watu wengi, vijana wengi ambao wamekosa kazi, wengine wana kazi lakini imekuwa imewaokoa watu wengi. Kwa hiyo tunaomba sana Nape Nnauye, tunakuomba sana Mheshimiwa Magufuli, liangalie hili soko la movie, tunapotea.
Nikupigia simu nataja namba yako, najua kwamba huyu ni mwanaume wangu.
Kwa hiyo unaandika nini sasa?
Naandika wanaume ambao natembea nao.
Kwa hiyo mimi ni mwanaume 1550?
Eh.
Oh, yeah. Bana, Nyandu Tozi amempata gangster wife yo. Na sasa hivi bana design kama ameona bora aweke jiko ndani na nini na nini. Gangster wife kama mimi hapa ama?
Yeah, you're a gangster girl, so gangster wife na issues zingine kama hizo, right?
Yes, I'm a gangster, gangster.
Nyandu Tozi, hongera sana kwako kupitia ENewz ya EastAfricaTV. Tulikuwepo, ilikuwa ni siku ya sherehe yake, of course reception, na washikaji kibao walikuwepo pale.
Yeah.
Young D man aliperform.
Ametisha.
Dada huyo anaolewa, dada huyo, umeona bana.
Anaolewa. Oh yeah,
Mwisho wa siku wasanii kibao alikuwepo ili kumpa support, na yeye aliweka wazi kwamba gangsters pia, G's pia nao wana fall in love, na ku fall in love wanaoa, right?
Wanaoa. Yes.
Kwenye ENewz tuko na Nyandu Tozi kutoka BOB, Boshan of Bitozi Kino Claim baby.
Yeah.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia kumshukuru mume wangu kwa kunichagua mimi kuwa mke wake basi.
Una muda gani na Nyandu Tozi toka umemfahamu?
Miaka 5.
Miaka 5 imefaa leo kukuona leo kwenye Shela, sio?
Yeah.
Kama kawa, thanks a lot, thanks God. Asante wana wote ambao wameshiriki. Yeah, tuko pamoja.
Ungependa kuambia nini mashabiki zako ambao wanafuatilia muziki wako kwa hatua hii kubwa ambao umefikia?
Yeah, nawapenda sana na waniaminie kwamba mi ni ninja wao kweli. So naiwakilisha mitaa, that's why kila kitu kiko sawa. Hova.
Pengine watu walikuona wewe ninja sana, mtu ambaye huwezi kuenda kwenye maisha ya ndoa. Leo hii tunakuona umeingia kwenye maisha ya ndoa. Ungependa kuongea nini na swala hili pia?
Yeah, mapenzi hayana uniga, mapenzi hayana usela, mapenzi hayana wanajeshi wala nani. Mapenzi, yeah, so yapo yani.
Big up sana mzee.
Bwana, thanks. Hova.
Nakumbuka mbali ulivyokuwa ukinionea, eti umeshakuwa tayari tayari kwa kuolewa, hadi wamefunga safari, jinsi gani wamekolea, bila kusahau mahali walokuja kukutolea.
Like war, for sure, mimi nifanye 26 kwa kweli, 26 of the year, 26 basi, hizo mitikasi, dere dere dere, mimi nakwenda na wakati.
Nikumba tukomesha roho mbaya zao. Nakuombea Mola akupe uzima, akulinde sana ukiumwa sawa.
Yes, ni time ya nini right now on your TV?
Yeah, ni time ya cheche.
Na leo kwenye Cheche tuko na mwanamama ambaye amefanya mambo mengi kwenye tasnia ya filamu, muziki wa Bongo Flava, lakini pia muziki wa Injili.
Ya filamu.
Ameweza kufanya mambo tofauti kwenye vitu vyote hivyo, kama kuonyesha tu kipaji chake, na of course ametokea kupendwa na watu tofauti kutokana na mambo ambayo ameyafanya haya kwenye sanaa.
Yeah.
Dotty Nata ndio tuko naye leo kwenye Cheche.
Yeah.
So tunaibuka mtaani kwake, tunazungumza na watu ambao wanaishi karibu naye, ambao wanamfahamu wakati wa kucheche, ambao anachechetuliwa kwenye nini?
Kwenye cheche.
Haya mapenzi nilinipa siri yangu we. Una kila sifa ya mapenzi ya Kiafrika. Dotty Nata, mama ya Dar es Salaam. Kiniacha nitaja we ukadotie.
Kwa
Kwa jinsi ninavyomfahamu Dotinata ni mtu wa kawaida kwa majirani. Ni mtu ambaye hachagui mtu, habagui mtu, anashirikiana na kila mtu.
Namuona tu hata anapita na gari tunamuona, tunafurahi kumuona msanii kwa hapa mtaani kwetu.
Kwa huwa anatusapoti wakati mwingine, anakuja anatupa kazi tunamfanyia, saa nyingine anatuita nyumbani kwake, tunamsaidia kazi zake ambazo anazo hapo nyumbani. Kwa hiyo ni mtu wa kawaida.
Nani atupe mawazo mbalimbali kuhusiana tuna kazi na maendeleo hapa mtaani kwetu.
Kwa sababu yeye ameshakuwa ni msanii alafu amekuwa ni mtu maarufu, atuangalie na sisi hapa watu wa chini, ajue namna ya kutusaidia na kutunyanyua juu, kwa sababu tunatamani na sisi kufika viwango vya juu kama yeye.
Alichokifanya kitu kikubwa ni ametafuta watoto yatima, ameenda kwenye vituo, amechukua watoto yatima na kuwasaidia, kuwasomesha na kadhalika.
Sasa naomba Mungu anisaidie, mimi ni mtoto ambaye nasoma shule ya ufundi, naomba anisaidie katika kunipa ada ya shule labda, naomba anisaidie sana.
Dotinata anachomshauri mimi kama mimi napenda kuigiza kozi, anitafute kama mimi, aniwezeshe kama yeye nilivyo yani. Cause Dotinata tunataka tuinue sisi ambao bado wachanga, tuwe na vipaji kama vya kwake.
Ya kwanza tulipokuona Leaders Club we, tulipagawa mama ye, nilikupenda mama. Silie.
Alright, bana, asante sana kwa kuangalia Enewz kupitia EastAfricaTV. I hope umeenjoy my story, right? Bana, mimi naitwa Suzy, asante sana kwa Timeless Salon kwa kunipendezesha maha ya ma makeup, kucha zangu, kila kitu kiko perfect. Asante sana kwao. Wanapatikana Sinza Bamaga, unaweza ukafollow Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ.
Asante sana pia kwa TTCL kupitia Generation T Solved. Kwa sasa unaweza kupata sim card yao kwa shilingi 3,000 tu. It's very simple. Unajiunga na TTCL, endelea kutuma picha zako na video kwa ajili ya Hala 5. Mimi naitwa Sam Misago. We out, right?
Yeah, we out, babe. Let's go.
We out. We banging.
Let's go.
We chilling.
We out.
We out, we out, we out.
We out. We out, we out, we out.
We out, we out, we out.
Shawahi kufikiria labda na mimi nina gundu ila Mola kaniangazia, ndo maana nawapa mautundu kushika vidara dara mia mabisho napata uchungu. Mame Nyando Tozi Wozi from BOB The Click and Micharazo, au sio bwana? Kama kawaida usikose kuangalia ENewz ya EastAfricaTV kuanzia 12 jioni.
Time ya Hello 5 yo bana, huyu anaitwa Taifa kutoka Tabata, anasema anawapa 5 wote wanaomfahamu. Ujumbe ENewz ndio habari ya sasa. Frank na Arnold kutoka Mabwe Pande, Hello 5 kwa marafiki zetu wote tunawaambia waangalie ENewz. Popo. Oh yes, huyu hapa anaitwa Janet Sweetbet kutoka pande za Magomeni, anawapa shout baba na mama yake waliopo Mbagala, na pia anasema anampa shout soulmate wake Salum Gaga akiwa South Africa Pretoria, anasema I like ENewz Hello 5. Okay, huyu hapa anaitwa Calvin kutoka pande za Kijitonyama, anatoa shout sana kwa odo wake Janet, anasema hello 5.
ENewz.